Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa CCM UWT Mary Chatanda amesema mafanikio na kazi ya miaka mitatu ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan madarakani hayapimwi kwa kupatikana kwa katiba mpya pekee. Chatanda amesema hayo leo Jumatatu Machi 25, 2024 wakati alipoanzisha mafunzo ya matumizi ya taarifa za sensa jijini Dodoma. Ameeleza kukasirishwa na baadhi ya wanaharakati ambao wamekuwa wakimbeza Rais kutokana na kutopatikana kwa katiba mpya.
Ndugu zangu, pamoja na maelezo yangu haya na mafanikio makubwa ambayo rais wetu ameyafanya, naomba nieleze kidogo kumwelezea mwanamke ambaye amethubutu kumbeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nadhani jana mnaosoma mitandao mmeona. Sasa naomba nieleze yafuatayo, hususan waandishi wa habari katika jambo hili. Naomba taarifa zimfikie huyu mama ambaye anambeza rais wetu katika utendaji mzuri anaofanya. Yawezekana yeye hana macho, lakini sisi tuna macho tunaona. Ndugu viongozi na wanawake wenzangu, mafunzo haya kwa madiwani wa viti maalum na wenye viti wa baraza wa mikoa yote yanafanyika wakati huu ambapo tunasherehekea miaka mitatu madarakani ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepanga hivyo makusudi ili tupate fursa katika viongozi wanawake kutafakari na kupima mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka mitatu. Nataka kusema sisi kama wanawake ambao tulifurahi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha taifa hili kuongozwa na rais mwanamke kwa mara ya kwanza baada ya miaka 60 ya uhuru. Kwa kipindi cha miaka mitatu hii, rais wetu mwanamke mwenzetu ametuheshimisha sana kwa kazi nzuri aliyoifanya mpaka sasa. Mimi mwenyekiti wenu na ndiye viongozi mliotoka kata, tarafa, wilaya na mikoa mbalimbali ndani ya nchi yetu ni mashuhuda wazuri wa kazi iliyofanywa, na kwa kweli hajatuangusha wanawake wenzake. Hatuipimi kazi yake Mheshimiwa Rais Dr. Samia tangu ameingia madarakani kwa kupatikana ama kutopatikana kwa katiba mpya, kama ambavyo mwanaharakati Dr. Ananilea Nkya anavyotaka kutuaminisha. Sisi wanawake tunampima Mheshimiwa Rais uwezo wake kwa namna alivyotekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020, ambapo kipimo cha miaka mitatu tumeona kasi yake na nzuri sana, na maeneo mengi ni kwa kiwango cha juu kuliko wakati wote tangu tumepata uhuru. Wanawake wa Tanzania walikuwa wana uhitaji mkubwa wa maji. Tumeona kazi nzuri iliyofanyika, miradi mingi ya maji imetekelezwa zaidi ya 213. Bado upo uhitaji wa maeneo ambayo hayajafikiwa, hawawezi wao haitafikiwa, hawawezi wao kipaumbele kikawa ni katiba. Wanawake wa Tanzania wanahitaji kufikiwa na miundombinu ya afya yenye vifaa tiba vya kisasa, kazi ambayo imefanyika ndani ya miaka mitatu ya Mama Samia, kila mwananchi anaiona na haijapata kutokea tangu uhuru. Ukamilishaji wa hospitali za rufaa, mikoa, wilaya, ongezeko la vituo vya afya na vifaa tiba kama digital x-ray ngazi za wilaya, CT scan ngazi za mikoa na kadhalika. Hii haiwezi kufanana na kupata au kutopatikana kwa katiba mpya. Wanawake wa Tanzania ambao asilimia kubwa ni wakulima walihitaji pembejeo kwa gharama nafuu waweze kujitosheleza kwa chakula, kazi ambayo imefanyika kwa mara ya kwanza nchi ya Rais Samia, wananchi wamepata ruzuku kwa pembejeo. Wakulima wa mazao ya biashara mfano korosho wamepatiwa pembejeo na viuatilifu bure. Kazi kabisa. Kazi hii nzuri katika sekta ambayo Ni uti wa mgongo, haiwezi kufifishwa kwa kutopatikana kwa katiba mpya. Uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya elimu pia, kuanzia miundombinu, shule maalum za wasichana, shule mpya za msingi na sekondari, maabara za sayansi, ujenzi wa vyuo vipya, ongezeko la mikopo ya elimu ya juu na elimu ya kati, kwa mara ya kwanza elimu bila ada hadi kidato cha sita, ajira ya walimu na afya na sekta zingine kwa wingi kuliko wakati wowote, haiwezi kubezwa kwa kuwa haijapatikana katiba mpya. Watanzania tunataka kuona uendelezaji wa miradi ya kimkakati na ukamilishaji wake, jambo ambalo tumeona jitihada kubwa zinafanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Bwawa la Mwalimu Nyerere linakaribia kukamilika, reli ya kisasa vipande vyote mpaka Tabora. Kigoma kazi inaendelea. Kwa kifupi, hakuna kilichosimama. Hii ni mifano michache tu ya kuonyesha rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametenda. Nataka niwaambie wanaharakati aina ya Dr. Ananilea Nkya waende saiti, wasiishie kusema hayo kwenye makongamano. Narudia, nataka niwaambie wanaharakati aina ya Dr. Ananilea Nkya waende saiti, wasiishie kusema hayo kwenye makongamano. Waswahili wanasema tembea uone, kama hutembei usiseme. Mimi mwenyekiti wenu na kamati yangu ya utekelezaji UWT Taifa pamoja na wajumbe wa NEC tumetembea katika kata 854 kwenye wilaya 84 mpaka sasa na kufanya mikutano ya hadhara kusikiliza kero. Hakuna mkutano ambao tuliulizwa masuala ya katiba mpya. Hata hivyo, ni kipindi hiki cha miaka mitatu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambapo demokrasia imeimarishwa kuliko wakati wowote ule. Vyama vinafanya mikutano ya hadhara, mikutano ya ndani, maandamano na kulindwa kabisa. Uhuru wa vyombo vya habari umeongezeka zaidi, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kutumia mitandao mpaka unapitiliza. Nimkumbushe Dr. Ananilea Nkya kuwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wa kwanza kufanya tathmini ya mfumo wa vyama vingi siasa uliopitiliza miaka 30 na kuona ipo haja ya kufanya maboresho mbalimbali kwa nia ya kuimarisha demokrasia. Ndio mwanzo wa kuzaliwa kikosi kazi Rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo kipindi chake cha baraza la vyama vya siasa limeimarika zaidi na yeye mwenyewe kuhudhuria vikao hivyo zaidi ya viwili katika muktadha wa kujenga demokrasia ya vyama vingi na kuimarisha amani na utulivu katika nchi yetu. Nimkumbushe Dr. Nkya na wanaharakati wenzake kuwa Rais Samia ametekeleza 4R zake kwa vitendo. Nchi ipo utulivu kwa sababu ya 4R za Mheshimiwa Rais. Kwa mara ya kwanza tumeona dhamira ya kufanya wadau wa siasa kuwa na imani na uchaguzi zetu kwa kutungwa kwa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ya mwaka 2023. Kitendo cha Mheshimiwa Rais na serikali yake kupeleka mswada huu wa sheria bungeni huku ukitikisa misingi ya uundwaji wa tume ya uchaguzi na kujipunguzia madaraka ya uteuzi wa mwenyekiti wa tume, makamu mwenyekiti wa tume na wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na maboresho mengine, nilidhani hata hili lilipaswa kuungwa mkono na Dr. Ananilea Nkya, na ingekuwa indicator ya kuona kuwa ile ahadi ya kukwamua mchakato wa katiba aliyoitoa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 3 mwezi wa kwanza 2023 itatekelezeka. Tangu mfumo wa vyama vingi uanze miaka 30 na tume ya kwanza ya uchaguzi kuundwa, haijawahi kubadilishiwa muundo wake wa mamlaka uteuzi wake kwa Mheshimiwa Rais kukubali mapendekezo ya kikosi kazi kwamba kuwe na kamati ya usaili kwanza, Ambapo Watanzania wataomba nafasi ya ujumbe wa tume, watasailiwa, kisha majina yatapendekezwa kwa rais, naye atateua miongoni mwao kuwa wajumbe wa tume na kadhalika. Hii haijapata kutokea. Rais Samia ameonyesha ukomavu wa kisiasa, ameonyesha muumini wa demokrasia na mtetezi wa haki, ameonyesha yeye ni shujaa mwenye hofu ya Mungu na anajiamini na anaweza. Sisi wanawake tunasema hatutamwangusha licha ya mafanikio yaliyopatikana kipindi cha miaka mitatu. Tunaamini kipindi kilichosalia cha miaka miwili ataendelea na jitihada za kujipatia ufumbuzi changamoto zilizosalia, na kwa kuwa Watanzania wengi wakiwemo wanawake tunaamini na tuna imani naye, 2025 tutampatia tena kipindi cha pili. Nkya analo hilo, na inshallah kwenye utawala wake wa vipindi viwili atakamilisha yale yote aliyoahidi kwa maslahi ya taifa letu, ikiwemo kupatikana kwa katiba mpya. Wanaharakati aina ya Dr. Nkya wasiturudishie nyuma ambapo inaonekana wanawake hawaungani mkono. Hali ipo tofauti kwa sasa, wanawake wengi tunamuunga mkono na tuna imani naye, kwani Rais Samia ameonyesha uwezo mkubwa wa kiuongozi na tuzo mbalimbali alizotunikiwa ndani na nje ya nchi hii ni ushahidi tosha, ikiwemo tunzo ya amani duniani ya 2022 na Rais wa dhahabu ya malengo endelevu ambayo ameweka rekodi ya kuwa rais mwanamke wa kwanza kuipata barani Afrika. Tuzo hizi zimetolewa na jumuiya ya kimataifa. Mniache nimalize maana muda unakwenda. Tuzo hizi zimetolewa na jumuiya ya kimataifa ya watetezi wa amani. Amedhihirisha diplomasia yetu na mataifa nje kiasi kwamba nchi yetu imekuwa kivutio cha wawekezaji kutoka nje na misaada mbalimbali inayotokana na uwezo wa uongozi bora na uimara wa demokrasia na haki za binadamu. Hakika rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hajatuangusha. Tuendelee kumwombea yeye na wasaidizi wake ili waweze kumsaidia kwa weledi na uaminifu katika kazi ya kuongoza nchi. Dr. Samia oye! Nani kama Dr. Samia? Wanawake moto moto, UWT moto moto. Baada ya maelezo yangu haya, ndugu zangu, limenikera sana baada ya kuona mimi kwenye mtandao jana Dr. Nkya anambeza rais wetu. Nikasema haitawezekana Mama Samia kujisemea, tutamsemea sisi wanawake. Na tunawaarifu, iwe isiwe, wanapoteza muda. Kundi la Umoja wa Wanawake wa Tanzania wa CCM ni kubwa kuliko wao. Na tunawahakikisha kwamba huyu ndio atakayekuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya pili. Baada ya kuyasema haya, natamka rasmi sasa kuwa sasa mafunzo yaanze. Siwezi kusema nimefungua rasmi kwa sababu kesho kule Dar es Salaam mfunguzi rasmi wa mafunzo haya ya vituo vyote vitatu ni Dr. Emmanuel Nchimbi, mjumbe wa kamati kuu na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo itoshe leo mimi kusema mafunzo yaendelee. Karibuni sana wote ambao mmefika kwenye mafunzo haya. Mwenyezi Mungu awabariki, awawezeshe usikivu na utulivu, ili kusudi yale mtakayoyapata hapa mwende kwenda kuyafanyia kazi. Wenzetu hawa wamekubali kutusaidia kutupa mafunzo ambayo yatatusaidia hususan waheshimiwa madiwani. Safari yenu inategemea Mafunzo haya ya sensa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa upande wake, mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa pamoja na kamisa wa sensa na spika mstaafu Anna Makinda anasema kutokana na utafiti walioufanya kwenye maeneo mbalimbali nchini unaonyesha kuwa ikiwa uchaguzi utafanyika leo, Rais Samia angeshinda kwa zaidi ya asilimia 90.
Mimi katika maisha yangu na miaka yangu niliyokuwa nayo hapa, nikiwa na mheshimiwa hapa mwenyekiti wetu wa UWT Taifa tangu mwaka 2007 tunakimbizana, nilikuwa sijawahi kuwa na ndoto ya kusema kwamba tutakuwa na mwanamke rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ya ule mfumo dume uliokuwepo katika nchi hii. Kwa msingi huo, mwaka 2015 tulifanya sensa 2012, tulifanya mahesabu sisi, tukaweka malengo kwa kila kaya kwamba kaya hii tutapata wapiga kura wangapi. Tukaenda mpaka kwenye ngazi ya kijiji, mtaa, tunapata watu wangapi hapa. Tukaenda mpaka taifa, tukapata taifa, lengo letu ni asilimia 85. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa wa awamu ya 4 alipata asilimia 85 kwa kutumia hesabu. Tukaenda 2020 tukatumia takwimu za mwaka 2012 hizo hizo, tukapata ile asilimia aliyopata Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5. Sasa hii kwa nini tusipate? Nataka niliseme hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti UWT Taifa, tunafanya tafiti mbalimbali. Tumefanya tafiti ya mtizamo wa wananchi na tukasema hivi, tungefanya uchaguzi leo hii, Mheshimiwa wetu, rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan angepata asilimia ngapi ya kura zote? Wananchi tulihoji nchi nzima kwa sampuli, walitoa asilimia 95. Hawa ni wananchi, tuliwauliza tu randomly. Sasa tunataka tuende nayo zaidi ya 90 ili akavunje rekodi kweli kweli tunayotaka kuiona sisi wa Tanzania, wanawake hasa. Sasa tunaenda kuvunja rekodi hii kwa namna gani? Nina vijana wangu hapa. Nitaanza na Seif Kuchengo, atatueleza hizi takwimu za sensa zinatuonyesha nini kwenye masuala ya maji, kwenye masuala ya mashule, kwenye masuala ya uamuzi kwenye kaya. Tunashukuru sana. Maamuzi katika ngazi ya kaya wanawake ndio wanafanya sasa hivi. Asilimia 36 ya wanawake ni wakuu wa kaya nchi nzima, kaya milioni 14, asilimia 36 tunafanya maamuzi kwenye kaya. Ukija huku juu kwenye kabineti, ukienda juu zaidi karibu tunafika 40 kwa 40 na ni 50 kwa 50. Hii ni faida kubwa sana. Kwa hiyo tutajikita huko na mtapewa na data hizi sasa ili tuende tukapimane huko. Nilikuwa nateta na Mheshimiwa Subira Mgalu pale kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT Taifa, tunatakiwa sasa tutengeneze strategic plan, mpango mkakati kabisa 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 kwa kutumia takwimu hizi ili tukapambane, tuhakikishe kwamba tunakwenda kutimiza yale ambayo tunataka kuyaona.
Katika hali ya kawaida siku za nyuma, mimi ninaitwa Anna Semamba Makinda, lakini nikiwa Njombe najiita Semamba, Anna Semamba. Nikifika Mwanza nasema Anna Makinda. Nikichanganya tena tunakuwa kama watu watatu, lakini kumbe ni mtu mmoja. Kwa sensa hii kila mtu ni mmoja, na anwani yako inajulikana na wewe unajulikana. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana. Nilikuwa naambia wenzenu kwamba sensa yetu hii ina utajiri mwingi. Ndio maana katika mwongozo ambao Mheshimiwa Rais aliuzindua pia tarehe ile alipokuwa anatangaza matokeo ya mwanzo kwamba tufikishe habari hii kwa wananchi wote. Na sisi tunaona heshima kwa sababu wananchi wote walishiriki kujiandikisha na ni karibu wote walihesabiwa. Asilimia 99.99 kama wote tu. Kwa hiyo yale maneno mliotusaidia nyinyi akina UWT kukampeni kwa wananchi, jamani njooni mjiandikishe, jamani mwende mkajiandikishe, ilifanikiwa. Na hii kazi ilikuwa yenu, asante sana.
Ilikuwa kazi yenu. Sasa ingekuwa tumemalizia hapo, tungeonekana sisi matapeli pamoja na nyinyi. Mmesema maneno yenu alafu mmepotea. Ndio maana tunaleta sasa mafunzo haya kwamba nyinyi wenzetu mrudi tena kule mkaambia, jamani, kile kitu mlichokifanya asante sana, lakini faida yake ni ifuatayo. Leo wananchi wanaweza kujua kule vijijini, na wataonyesheni wataalamu wangu hapa, wataonyesha, ingawa hawawezi kuonyesha kila mahali, lakini watatoa mfano wake. Unaenda kwenye mtaa ama kitongoji, unajua kabisa kuna shule ngapi, kuna maji, kuna barabara ama hakuna kitu. Yote yanatokea, kila kitu kipo. Inaonyesha kabisa idadi ya watoto wetu walioko katika sehemu ile, wadogo na wananchi na watu wote, wanawake kwa wanaume, kijinsia. Inaonyesha walemavu wetu, tunajua. Kwa hiyo serikali inapata nafasi ya namna ya kujipanga katika mazingira hayo. Na kubwa zaidi katika sensa hii inaifanya serikali sasa kuangalia maeneo ambayo yalikuwa hayakupata bahati ya kupata maendeleo yanayotakiwa. Sasa ile rasilimali ndogo ya serikali iende katika masehemu ambayo hayakuweza kupata bahati ya kuwa na huduma zinazostahili. Kwa hiyo wanasiasa wenzangu, mkienda huko mtaambiwa, alisema, wanasema mbona nyinyi hamna maji? Mbona? Mwambie sensa inaonyesha kwamba hapa kunahitajika kuleta maji, na hakuna Roma iliyojengwa siku moja. Maana mtaambiwa tu hamna kitu, hamna kitu, na wanasoma hizi sensa. Kwa hiyo na nyie msome hivyo hivyo. Ndio maana tunataka mjue kabisa na muweze kutenda yale yanayostahili. Halafu lingine, sensa hii inatambua uwepo wetu, inawajua nyinyi mko wangapi. Mnajua nyinyi mna kadi za kupigia kura, lakini hamkuwahi kupiga kura, nayo inajulikana. Inajulikana nani kati yetu hana kadi hata ya kupigia kura, inajulikana. Wataalamu wetu hao walifuatilia ziara ya mwenyekiti wetu wa taifa UWT wakati anajitambulisha kwa wananchi. Walikwenda mkutano umejaa wanawake, lakini waulize wanawake wa UWT wako 6, 20. Hii sensa inatoa hiyo habari. Kwa hiyo mimi nachosema, wanasiasa wenzangu, tuimbe, tucheze, tufanye nini, lakini tuingie kwenye matendo. Kazi kubwa ambayo mnayotakiwa kufanya sasa, asante madiwani mliokuja, ni kuhakikisha watu wanaandikisha uchaguzi. Mhakikishe. Mara nyingi unakuta tumejiandikisha wengi kwenda kupiga kura kiduchu, na hili mliangalia UWT, kwa sababu mama anasikika na anasifiwa na anatamkwa kila mahali. Mtaanza kusema mama atapita tu. Mnakaa nyumbani na kadi unayo, unasema mama atapita tu. Hatufanyagi hivi. Tuhakikishe aliyeandikishwa anaenda kupiga kura.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.